Maafisa wa polisi kutoka kituo cha Pangani hapa jijini Nairobi wamewanasa washukiwa wanne wanaohusishwa na visa kadhaa vya uhalifu Nairobi na viungani mwake. Na kulingana na kamanda wa polisi George Seda, wahalifu hao wamenaswa mapema leo asubuhi baada ya msako mkali dhidi ya silaha haramu zinazokisiwa kutumika kuendeleza mahangaiko ya wakazi. Miongoni mwa wanne hao, watatu ni raia kutoka nchi jirani ya Uganda, huku pistol mbili na bunduki aina ya AK47 na hata risasi kadhaa zikipatikana. Inakisiwa wanne hao wanatekeleza uhalifu huo katika mitaa ya Pangani, Eastleigh na South C, hali inayohatarisha maisha ya wananchi. Washukiwa hao wanazuiliwa katika kituo cha Pangani kusubiri kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka.
A lot of profiling of the persons who have been in the possession of these firearms. They have been committing series of crimes, robbery within Nairobi, that is the Pangani area, Eastleigh, and those are the sites of South C. We managed to arrest four. We can term them to be suspects who are associated with these firearms, as well as associated with the crimes which have been committed in those areas. And out of the four, the three are from our neighboring country, Uganda, and one is a Kenyan. Just check that syndicate, which means the crime has gone a notch higher. This is now being done with what's called cross-border. We can have the locals who are doing the planning as the other outsiders come and hit and they run. And before us here, we have also netted three firearms ranging from the pistol to an AK-47 with respective ammunitions. These ones were got from the possession of these people we have in our custody, whom we are still interrogating to unearth more of that.